Hapa ni katika kituo maalum kabisa cha Kivulini kilichopo ndani ya jiji la Arusha ambacho kimejikita sawia katika kutoa huduma za uzazi lakini na matibabu ya nasuri ya mkojo ya uzazi.
Tunalenga wamama ambao hawana uwezo na zaidi tunawapata kutoka vijijini, kuanzia mama mjamzito, hizo fistula na hawa wamama ambao walichanika vibaya, huduma zetu ni bure.
Wengi wanaamini ni ugonjwa wa kulogwa. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kimekuja, wengine wanaona ni nuksi kwenye jamii, ni mkosi fulani umempata, hawana elimu kwamba fistula inaweza kutibiwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kutokana kwamba wanajificha, ndio maana tunafika kule kutoa elimu na kuambia jamani, huu si ugonjwa wa kulogwa.
Mtoto alipomvuta ndio nikaipata hii fistula.
Ulielewa moja kwa moja ni fistula au ulihisi ni kitu gani?
Mi nilishtukia tu mkojo unatoka, sijajua kwamba sijui fistula.
Mwingine sana waambia hawezi kukaa na mwanamke ambaye anatokwa mikojo. Ni wanaume wavumilivu sana ambao wanaelewa kwamba hili tatizo linatibika na atapona. Kwa mimi nawashauri wajitokeze kama wapo, wasijifiche, ni tatizo ambalo lipo na linatibika na unapona.
Kufuatia matibabu ya fistula kuhusisha upasuaji wa aina yake, EATV saa moja imeweza kupenya kabisa katika chumba cha upasuaji katika hospitali hii ya Kivulini.
Maradhi haya husababishwa na tunasema mama kukaa kwenye uchungu kwa muda mrefu. Tunajua kabisa kwamba mama wakati wanajifungua kuna muda fulani tunawapa ili waweze kujifungua salama, na endapo watakaa muda mrefu wakiwa na uchungu bila kujifungua na mtoto akawa hashuki, kwa maana kwamba hatoki, ile kichwa cha mtoto kinakandamiza zile sehemu za nyonga za mama, na kwa matokeo yake baada ya muda mama anaweza kupata hii fistula.
Nasuri ya mkojo ya uzazi au kwa lugha ya Kimombo fistula ya uzazi ni ugonjwa ambao unatibika.
Fistula inatibika na inategemea na ni kubwa kwa kiasi gani. Mara nyingi tunasema mama ambaye amekaa na uchungu kwa muda mrefu anatakiwa akae na mpira wa mkojo kwa angalau kwa siku 10, 14 ambayo inaweza ikasaidia kutokea kwa fistula. Saa nyingine fistula ni ndogo sana iliyotokea ambayo ukimwekea mpira kwa muda mrefu unakaribia wiki 3 au saa nyingine anaweza kaenda hadi mwezi mzima, inaweza ikatibika vile vile kwa kuweka mpira peke yake. Lakini kwa fistula ambayo ni kubwa inabidi kufanya matibabu ya upasuaji.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha Kivulini ambacho kinatoa huduma hizi kwa wamama wajawazito pamoja na huduma na matibabu ya ugonjwa huu wa fistula, ni mimi Doto Kadoshi wa EATV saa moja.